Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars. Karibu.
Asante sana. Sema kama ni mechi yenye inakuja kwa wakati special. Tumetoka kwa purukushani ya mechi ya masafari ya sasa tokea tumecheza mechi ya Mwanza na Kagera Sugar, tumeamua hii mechi tutunze sana sana, kwanza tutafute recovery ya wachezaji, tutafute recovery, physical recovery na mental recovery kwa kwenda kwenye hiyo mechi ya kesho yenye tunajua kama ni mechi muhimu. Leo tutakuwa na mazoezi ya kutia vitu sawa, kuangalia jinsi gani tunaenda kucheza mechi ya kesho. Lakini naweza sema kama tunaenda kucheza na timu yenyewe ina experience na wachezaji wenye wameshacheza ligi kuu miaka mingi na mwalimu amepita Yanga, anajua ligi, anajua gisi hizo mechi ziko. Lakini kitu kikubwa ni kujiandaa kutafuta pointi tatu. Kesho tunarudi uwanja wa kwetu wa nyumbani na tunaamini kama tukienda tuko focus, tuko committed, tunaweza tukatoa performance nzuri na tunaamini kama tukitoa performance nzuri tutapata hizo pointi tatu za kesho, lakini itabidi tuzitumikie juu tunaenda kucheza na timu nzuri na yenye ilionyesha kiwango kizuri hapo kwa siku za nyuma nyuma. Asante.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibuni.
Mwalimu, kulingana na ukaribu wa michezo iliyopo, tutegemee kushuhudia rotation kwenye kikosi cha Yanga katika mchezo wa kesho, lakini pia kama kuna mchezaji yoyote ambaye utamkosa kwenye mchezo wa kesho, tuambie.
Naweza sema kama mechi inaisha ya Kagera Sugar tumefanya rotation depending na mechi yenye tulikuwa tunaenda kucheza na uchovu na pia depending ya uwanja wenye tulienda kuchezea Eko. Tunaamini kama kesho tuna machaguo sahihi, machaguo makubwa kuliko mechi ya Kagera. Juu hivi tunaweza sema kama wachezaji asilimia wote wako wamepumzika kidogo. Sasa tunaweza tukawatumia nikizani mchezaji wowote mwenye tunataka. Wachezaji wenye watakosekana kwenye mechi ya kesho ni Aziz Ki mwenyewe anaingia kwenye mechi yake ya pili ya suspension. Na pia kuna wachezaji wenye watakosekana pia wameenda kujumuika na timu za taifa na ni Gael Bigirimana ameenda kujumuika na timu ya taifa ya Burundi na pia goalkeeper Djigui Diarra na yeye ameenda kutumikia timu ya taifa ya Mali.
Swali la pili.
Naitwa Nasibu Mkoma, natokea Clouds. Swali kwa mwalimu ni ukitazama kikosi cha Singida Big Stars kina wachezaji wengi wazoefu ambao wameshacheza Simba, wameshacheza Yanga. Pengine kukutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wana uzoefu na wanafahamu pressure ya michezo mikubwa kama ya Simba ama Yanga, ni kwa kiasi gani timu inakuwa na ugumu? Lakini pia upi ubora wa Singida Big Stars na nyie Young Africans mnaotumia kama njia ya kujikinga, lakini pia na yale madhaifu yao ili kuhakikisha mnapata kupata ushindi kwenye mchezo wenu wa kesho?
Asante. Ni kweli ni wachezaji wenye wameshakuwa na uzoefu wa ligi na pia uzoefu wa mechi kubwa kubwa, na tunajua sisi wote kama ni jina kubwa lenye limeongezeka kwenye ligi na ni kitu kizuri kwenye ligi juu inaongeza competition, inaongeza challenge kwenye ligi. Lakini sisi tuko Young Africans na tunaamini kama mtu wowote mwenye anakuja kucheza na sisi, sisi tunamheshimu, lakini si yeye ndio wa kutuhofia sisi. Yeye ndio wa kutuhofia sisi, tunamheshimu, tutajiandaa gisi tunapaswa kujiandaa kwenye mechi yoyote. Lakini pia ni timu yenye ina wachezaji wenye wanaweza wakafanya difference binafsi. Wana wachezaji anaweza akafanya difference ye mwenyewe.
Wana wawinga wazuri, wana pia hata strikers zenye zinaweza zika convert half opportunity akaiconvert ikakuwa goli. Sasa kwa hiyo tunajua mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwenye malengo ya kwenda kutafuta ligi unapaswa kucheza mechi za hivyo, na ni test nzuri kwetu kutuoneshe na sisi kwenye tunafika, na tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri na tunaamini kama performance ya kwetu itakuwa nzuri.
Swali la tatu.
Mwalimu, kumekuwa na rekodi nzuri ya unbeaten tokea msimu uliopita. Rekodi hii inawapa nguvu mnapokuwa mnakwenda kukutana na timu nyingine ama inawapa pressure kwenye kuilinda na kui maintain?
Aidha yoyote haitupi nguvu. Unbeaten haiwezi kukupa nguvu. Jua unbeaten haitakataza shuti kulenga langoni mwako, haitaziwia penalty yenye mwenzako amepata kufunga, lakini ni ubora wetu njo unatupa nguvu sisi. Kitu kingine haiwezi kutupa pressure juu hatuchezi kwa malengo ya kuwa unbeaten. Tunacheza kwa malengo ya kutafuta kombe la ligi, kombe la FA, kombe la Mapinduzi, vikombe vyote vyenye tunachezea. Sasa kwa hiyo unaweza ukamaliza unbeaten lakini haujabeba kombe lolote. Nikizani hawatakuelewa hata viongozi wako, hata mashabiki. Lakini sisi kitu kikubwa ni kuingia kwenye kila mechi na preparation nzuri na commitment kubwa. Tujue kama kila mechi ina count kwa hiyo malengo yenye tunaenda kutafuta, na tukaingia kwenye kila mchezo na nguvu, kila mtu iko 100%.
Swali la mwisho.
Naitwa JJ kutoka EFM Radio. Kwanza moja kati ya changamoto kubwa kwa Yanga ilikuwa ni clean sheet, lakini sasa hivi kuna game kama nne mnaenda na clean sheet tano.
5.
Mmecheza mechi dhidi ya Kagera Mwanza, ulisema kwamba timu imecheza lakini imeshinda, lakini haikucheza vizuri. Mnaingia kesho hii back to back, pengine mmepata maandalizi sasa hivi sasa.
Siwezi sema kama tumepata maandalizi juu kwenye mechi tunaelekea, tunaenda kufanya mazoezi limoja, alafu tunaenda kwenye mechi. Ni njogisi nimesema tumetilia sana nguvu kwenye wachezaji ku recover physically, ku recover mentally. Wa mkichwa pamekuwa vitu vingi sana, safari ya mchoko wa safari, mchoko pia hata wa kuqualify kwenye Confederation inakupatia ile adrenaline ya umefurahi nini, unabaki juu juu, uko kwenye sherehe sherehe nini, hivyo vitu vyote vinapashwa vitoke kwenye kichwa juu tujiconcentrate kwenye hizi mechi zenye ziko muhimu. Juu vile vyenye vimeshatokea havitatusaidia kwenye hizi mechi zenye zinakuja. Lakini kitu tunaamini maandalizi sio makubwa, lakini ni mazuri. Ni hayana quantity lakini yana quality, na tunaamini kama performance ya kwetu itakuwa nzuri.
Asante sana mwalimu, umezungumza vyema, na sasa ni nafasi ya mchezaji Clement Mzize kuzungumza naye kwa niaba ya wachezaji wenzake, wamejiandaa vipi kuelekea mchezo huo. Karibu. Ikumbuke kwamba Young Africans Sports Club hapo kesho watachuana na Singida Big Stars. Kila mmoja atazungumza kwa upande wake maandalizi, jinsi walivyojiandaa. Na mbele yenu hapa ni mchezaji Clement Mzize tayari kuzungumza na wanahabari kwa niaba ya wachezaji wenzake wamejiandaa vipi kuelekea mchezo huo. Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kufika hapa na nashukuru kupata nafasi hii ya kuongelea kuhusu wachezaji wenzangu. Kiukweli tumejipanga vizuri na kiukweli hatujapata muda mzuri wa kurecover kwa sababu mechi ziko karibu karibu sana, safari. Lakini wachezaji wenzangu wako vizuri na wako katika morali nzuri wa kuhakikisha tunapambana na tunapata matokeo.
Asante. Mchezaji amesema watapambana kuhakikisha anapata matokeo. Karibuni kwa maswali. Swali kwa mchezaji. Amemaliza.
Labda itakuwa ni mchezo wako wa kwanza, tuseme mnaenda kukutana na Singida Big Star. Unaonaje mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Kiukweli mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Big Star ni timu nzuri, ni timu ambayo sasa hivi inafanya vizuri katika mashindano. Lakini naamini katika upambanaji wa wachezaji na upambanaji tulionao, naamini tunaweza kupata matokeo katika mechi hiyo ya kesho.
Unawaahidi nini fans wa Young Africans Sports Club?
Kwa mchezo wa kesho tunaahidi ushindi kwa sababu wachezaji tuna morali na tutapambana, naamini tutatoka uwanjani tukiwa na ushindi mzuri.
Yes, karibu.
Clement, kwenye mchezo wako wa kwanza kuanzishwa katika kikosi cha kwanza Young Africans umeweza kusaidia timu kwenda na alama tatu. Labda mchango wako kwa timu kwa alama tatu hizo ambazo umeweza kuzipata kwako inakupa morali namna gani kuelekea katika michezo inayofuata ya NBC Premier?
Kiukweli inanipa morali kwa kupata nafasi ile ya kwanza katika mchezo uliopita. Kikubwa ni mwalimu, nifuate maelekezo ya mwalimu ni pale ninapopata nafasi na maelekezo anayonipa, naamini nikifuata maelekezo yake basi naweza kufanya vizuri zaidi ya pale.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo.
Asante sana.
Asante.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!